Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi awjaba alaina shukrahu wa qarana shukrahu bi shukri alwalidain wa kullagana bi birrihima wa bayyana lana dhalika fi dhikri alhakim biqawlihi wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، قال الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغير. أوصيكم أولا بتقوى الله. Ama ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni kama nami ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kufaulu. Ama ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo nitazungumzia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala niliyoyatanguliza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsan. Ama hutuba yangu ya leo nitazungumzia kuwafanyia wema wazazi wawili. Hiyo ndio itakuwa unwani yangu ya hutuba siku ya leo. Allah tabaraka wa taala anatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameshahukumu Mola wako asiabudiwe mwingine yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo anastahiki kuabudiwa. Mwenyezi Mungu ambaye hana mtoto, hakuzaa, hakuzaliwa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameshahukumu Mola wako asiabudiwe mwingine yoyote isipokuwa ni yeye Allah peke yake. Kinyume chake utakapofanya kumwabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, tayari unaingia kwenye makosa. Mfano, ukawa umejiwekea mazingira ya kuabudia mizimu, tayari umeshaingia kwenye makosa, kwamba bwana, mimi kila mwaka kuna mzimu wametuachia mababu zetu, ndio inabidi tukaufanyie ibada kule. Tayari umeshaenda na kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hapo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Kuzaliwa, hana mtoto, lam yalid wala yulad, sawa, walam yakul lahu kufuwan ahad. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii wakijitokeza watu wakasema kwamba Mwenyezi Mungu amezaliwa, tambua kabisa kwamba wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo. Kama Mwenyezi Mungu amezaliwa kabla ya kuwepo Allah, kwamba Allah ndo tufanye amezaliwa kama baadhi ya wengine wanavyodai, kipindi kile Mwenyezi Mungu hayupo, tulikuwa tuko kwenye hali gani? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo ndiyo Allah. Sasa tukisha kutambua hili, tukisha kuona ukubwa wa hili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tusimshirikishe na kitu chochote, wala tusifanye Mwenyezi Mungu ana mbadala baada ya yeye. Tukisha kulitambua hili, kinachofuata ni kitu gani? Ndio hotuba yangu itakapokuwa inasimamia hapa, na ndio itakuwa mada ya leo. Wabilwalidaini ihsan, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Ukisha kumwabudu Allah, ukisha kuacha makatazo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, tukafata yale ambayo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuyafanya na tukayafanya, basi kinachofuata ni nini? Wabilwalidain ihsan, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wabilwalidain ihsan, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Sasa hapo utapima tu kiakili kwamba aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Allah aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ameshahukumu Mola wako asiabudiwe mwingine yoyote. Wabilwalidaini ihsan, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Tunapokusudia wazazi wale waliotuzaa, kwanza tunaishi nao vipi katika maisha ya dunia? Tunaishi kama vile wao walivyotulea wazazi wetu kiuhalisia na kwa muonekano, baba na mama toka walipoanza kututafuta kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufata taratibu zote ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezielekeza. Na kama wazazi wetu walikuwa wameingia katika maisha ya ndoa ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, basi hawajajaliwa kupata mtoto, walikuwa wanatumia nguvu kubwa kusimama usiku kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aitie nuru ndoa yao kwa ajili ya kupatikana kizazi kilichokuwa chema. Sasa baada ya kututafuta, Allah akajalia tukapatikana. Baada ya kupatikana, tuna mlolongo mrefu. Leo hii tunaona kiasi gani wazazi wetu walihangaika kwa mifano ambayo sisi tunaiona, ambao tayari tumeshaingia kwenye maisha ya ndoa. Tunaona wake zetu muda ambao amejalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika hali ya utu uzima, jinsi gani wanavyohangaika. Kuna haja ya kujifunza na kuna haja ya kuonea huruma wazazi wetu.
Anabeba ujauzito takriban miezi 9 mpaka 10 mpaka 12 huko tumboni kwa mzazi. Mzazi anahangaika, kila anachokula hakikai, kila anachokifanya anakiona sio sawa. Yote ni kwa ajili ya wewe uje duniani. Anastahimilia. Lakini leo angalia, tayari umeshakuja duniani, mzazi unamchukuliaje? Mzazi unamfanyaje? Mzazi unaishi naye vipi? Mzazi unamfanyia wema gani? Wakati unakuja duniani anastahamili mengi juu ya mtoto wake. Yote utakayomfanyia mzazi anafarijika na anasema ipo siku mwanangu atakuja kunifanyia wema. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, baada ya kuwa watu wazima tayari tumeshaingia kwenye majukumu, tayari tumeshakuwa na wake zetu, hatuna thamani tena kwa wazazi wetu, hatuwathamini tena wazazi wetu. Kama tulizaliwa vijijini na wazazi wetu, tukawaacha kwenye nyumba za udongo, wakatusomesha huko, wakatufundisha nidhamu huko, tukasema tunaenda kutafuta maisha mjini, na tukajaliwa tukaja kuyatafuta maisha mjini. Na baada ya kufanikiwa katika maisha ya kidunia, basi tunasahau moja kwa moja kabisa kama mimi na mzazi kijijini. Leo hii unashindwa kukaa na kufikiria mpaka mzazi akupigie simu, bwana, mimi leo hali yangu haiko sawa. Na hapo hapo bado utampiga kalenda, utamwambia bwana, mimi mwenyewe mama au baba, kiuchumi mwezi huu niko vibaya sana. Kumbe huku wewe unakula maisha, unafanya kile unachojisikia kufanya. Umesahau kabisa jinsi gani mzazi wako alipata tabu ili wewe uje duniani. Lakini leo unamfanya mzazi kama takataka, kiasi ambacho hutaki kujua kabisa ihsani ya mzazi kwako wewe. Waislamu, tukae tutambue na tuelewe kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Tunatakiwa tuwafanyie wema wazazi wawili kwa yale waliopitia, na mtu yoyote atakayeishi kinyume na mzazi wake, kinyume na kuridhiwa na mzazi wake, wala usione umefanikiwa hapa duniani. Utakuwa na magari, utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na majumba, lakini kama mzazi wako hajui thamani yako na wewe hujui thamani ya mzazi wako, wallahi thumma wallahi, hivyo vitu vitakuwa havina manufaa na wewe. Leo hii tu mifano iliyokuwa hai, kuna vitu ambavyo vinatokea tu kwenye jamii. Hebu angalia utakapokuwa umemeza mathalani tunda za ubuyu, jinsi zitakavyokuwa zinakusumbua tumboni, utahangaika huku na kule, utashindwa kustahimili. Sasa hebu jiulize, mzazi wako kuanzia mwezi wa kwanza 4, ulikaa tumboni kwa mama. Leo hii mama unamuona hana thamani kwako. Leo hii baba unamuona hana thamani kwako, kwa kuwa tayari umeshakuwa mkubwa, kwa kuwa tayari umeshajua maisha ni nini. Tunapingana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutambue kabisa tunaingia kwenye makosa makubwa makubwa makubwa, kuto kuwafanyia wema wazazi wawili. Wewe na mimi, kama tuna utofauti na mzazi, kama inafika mwezi hujafanya mawasiliano yako na mzazi, hebu fanya muhanga. Wazazi wanatustahamili sana, wazazi wanatustahamili sana. Hebu tengeneza bajeti wa kuwakumbuka wazazi wako. Kama wako vijijini, tengeneza utaratibu kama unapoishi na wake zako, kwamba unajua kabisa kwamba hawa wanastahili kula kwa sababu wako chini yangu mimi. Unatengeneza bajeti ya kila siku, ya kila mwezi, ili mradi watoto wako wale, watoto wako wasome, watoto wako wavae. Lakini hili hatulifanyi kwa wazazi wetu, wazazi ambao ndio sababu ya sisi kuja hapa duniani. Leo utamkuta Muislamu anamuogopa sana mkewe kuliko mzazi wake aliyomleta duniani. Anaweza akasema kauli mke, basi ukawa unaiogopa na ukamsikiliza sana mkeo kuliko mama yako mzazi, kuliko baba yako mzazi ambaye amekuleta hapa duniani. Unashindwa kutengeneza utaratibu. Bwana, katika haya maisha niliyokuwa nayo pamoja na ugumu huu, kwa kuwa mama yangu yuko shamba, kwa kuwa baba yangu yuko shamba, na mimi ndio mtoto wao, na wao wamehangaika kunisomesha, wamehangaika kunilea mpaka leo hii na nafasi sehemu fulani, natambulika sehemu fulani, basi nafanya ulaji wa kila mwezi mzazi wangu kumpatia kiroba cha unga, mzazi wangu kumpa mchele kilo 20, kilo 30 kila mwezi, ili mradi azidi kuniombea dua, ili na mimi maisha yangu yazidi kupiga hatua. Lakini sio Waislamu wa sasa, sio watoto wa sasa. Tumepoteza thamani kwa wazazi wetu. Leo hii tuna neema, wazazi wetu hawaishi mbali na sisi, wazazi wetu tunaishi nao ndani ya huu mji, lakini utamkuta kijana wa Kiislamu maisha yake safi, mzazi wake sehemu ya kwenda kumuona hata nauli ya shilingi 7,000 10,000 haifiki, lakini anakaa miezi miwili mitatu, simu hapigi na habari na mzazi hana. Tunatarajia nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ihsani gani tunaifanya? Na ndio maana leo hii kwa kila mtu atajikuta na changamoto katika maisha yake. Tukiachilia mbali kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna madhila mengine ambayo tunayatengeneza kwa mikono yetu sisi wenyewe, kuto kuwafanyia wema wazazi wawili. Hii ni shida, kuto kuwafanyia wema wazazi wawili. Lakini tumekuwa wazuri wa kufanya majambo makubwa makubwa, mazito mazito ukweni kwetu, upande wa wake zetu. Ndio mitihani ambayo inaotukuta sasa. Leo ikipigwa simu upande wa mke wako, bwana, mimi hali haiko sawa, basi utasema mamko, wala usiwe na shaka, muda si mrefu muamala utasoma. Unatengeneza upande wa mkeo, na alhamdulillah watasema mwanetu amepata mume, anatujali, anatuthamini. Lakini ukiangalia upande wa wazazi wako, wakikupigia simu wakikwambia bwana, kuna shida moja mbili tatu, jamani, mimi maisha yangu siyaelewi sasa hivi, maisha yangu magumu kabisa. Nikisema hivi Simaanishi kwamba tusiangalie upande wa wakwe zetu, hapana. Kwa kuwa tumeingia kwenye haya majukumu, basi yote ni ya kwetu. Leo hii haiwezekani na haipendezi. Unaishi vipi? Mzazi wako yuko hai, mzazi wako yuko hai, haijalishi yuko Kilwa, yuko Rufiji, yuko sijui wapi wapi, lakini tambua yuko hai. Kwanza hebu onyesha ile jitihada. Na nikupe jingine, kama utaona hali imezidi kuwa ngumu kwako, kama mzazi wako yuko hai hapa duniani, hebu anza kujiangalia wewe na mzazi wako una muda gani umepoteza muamala wa kuwasiliana naye? Au wakati wewe unakula vizuri, mzazi wako umeangalia yeye yuko kwenye hali gani? Na alhamdulillah, maisha ya sasa kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maisha mazuri, wanakula mpaka vyakula vingine wanatupa, lakini wamefanya tathmini kwa wazazi wao. Wakati unatupa chakula umeangalia mzazi wako yuko vipi? Wakati unatupa chakula umeangalia jirani yako anaishi vipi? Sasa kadiri siku zinavyokwenda, hali zinavyokuwa ngumu, fanya tathmini ya matendo yako. Ukiona uko sawa na mzazi, alafu ukakuta bado hali ni ngumu upande wako, angalia muamala wako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala ukoje. Na hivi vitu vinakwenda sambamba, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Ameshahukumu Mola wako asiabudiwe yoyote yule isipokuwa ni Allah peke yake, wa bil walidaini ihsan, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Hiyo ndio hotuba yangu siku ya leo. Sitaki kuchanganya kitu chochote. Tunatoka hapa, bali insanu ala nafsihi basira. Kila mtu anaelewa na anaona yaliyomo ndani ya nafsi yake. Unaishi vipi na wazazi wako? Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadu almuhtadun fa idha quri'a alayhim alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ama na wahusieni kwa mara ya pili katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhera basi yapo kwenye misingi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukizungumzia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufata zile amri zake ambazo ametuamrisha na kuacha yale ambayo ametukataza, ndio kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili umche Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ujitambue kwa nini umeumbwa na makusudio ya kuumbwa ni nini. Kuja kula ugali tu eh? Baada ya hapo na kuondoka? Hapana. Makusudio ya kuumbwa ni Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo makusudio. Alafu mingine yanakuwa ni ziada. Ama ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ya pili itakuwa ni mwendelezo wa hotuba ya kwanza. Leo nimesema tujitathmini sana kuhusiana na wazazi. Sawa? Tujitathmini tunaishi vipi nao wazazi. Alafu insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, siku nyingine, mwaka mwingine, tutakuja kuangalia nao wazazi wanatakiwa waishi vipi na watoto wao. Lakini leo nataka tuwaangalie wazazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Pindi akiwa mkongwe mmoja wao au wote wawili, basi usiwaoneshe kuwachoka wala usiwakaripie, bali sema nao kwa maneno mazuri yenye heshima na adabu. Hayo ndiyo maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale ambao Allah amewapa neema ya kuishi na wazazi wao, wako hai duniani, mpaka inafikia hatua mzazi hajui kinachotoka wala kinachoingia. Inafikia hatua mzazi hamjui kama huyu mwanawe, na pale ndo kwenye changamoto kubwa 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 kwa mzazi. Tayari ameshachoka na wewe ndo upo naye, lakini pamoja na hayo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka usiwaonyeshe kuwachoka wale wazazi. Lakini katika zama tulizokuwa nazo leo hii, mtoto yuko tayari kutengeneza mipango amuue mzazi wake kwa sababu amechoka kumlea, anaona umri umekwenda, anampa shida, anashindwa kufanya yake kwa ajili ya mzazi wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini sio hivyo, wazazi tukiona tayari umri umeshakwenda, basi nafikia hatua tukiwa tumejaliwa kipato, basi kuna chumba special kabisa, yani unakitengeneza iko mzazi wako unamfungia kule, yani unamfanya hana thamani, astahiki kukaa sehemu iliyokuwa mzuri. Inafikia hatua kijana kumtambulisha mzazi wako kwa rafiki yako unaona tabu kutokana na mazingira ya mzee wako ambayo yuko naye, baba au mama. Leo tunafikia hatua hiyo. Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuonea huruma sisi wakati ameshasema tusiwakarikie wazazi wetu? Lakini sio hilo, hakuna dhambi iliyokuwa kubwa kama kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama kutakuwa kuna mzazi ambaye anakulazimisha wewe umshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia pia uongee naye kwa ukarimu na umuelekeze kwa adabu na heshima zote. Isije ikafikia hatua ukaanza kumwambia mama, unataka mimi nimshirikishe Mungu, Mungu kashasema hivi, wewe mzazi gani hivi na hivi. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututaka sisi tuwe hivyo. Ametaka tuongee nao kwa ukarimu, kwa unyenyekevu, kwa nidhamu ya hali ya juu. Sasa ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameona nafasi ya mzazi kwa mtoto wake, mimi na wewe tunaishi nao vipi? Na ndio maana zama hizi tulizokuwa nazo tutakuwa na vijana wengi ambao kila tukiwaona utasema bwana yule bwana kashasomewa Ahlul Badri, yule bwana kashapigwa hivi. Kumbe maskini, shida kubwa zinazopatikana kwa vijana wa sasa kuto kukaa vizuri na wazazi wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasisitizia, anatuambia lau alima Allahu shay'an adna min umfi lanaha anhu, lau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua neno dogo zaidi kuliko ufi, basi angelitangaza. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo hiyo akasema, falyamal al-'abdu ma sha'a an ya'mala falan yadkhula al-janna, walyamal al-barru ma sha'a an ya'mala falan yadkhula an-nar. Basi mtu mwenye kuasi wazee wake na afanye afanyayo katika mema, abadan hatoingia peponi. Yule ambaye Wake, ataishi maisha mabaya na mzazi wake, afanye mema atakayoyafanya, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo hatoingia peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu afanye atakayoyafanya, lakini ikiwa hayuko pamoja na mzazi wake, basi huyo mtu ni mtu wa motoni. Hebu angalia kuna ukubwa gani hapo kwa mzazi. Tunatakiwa tuishi nao vipi wazazi wetu? Sasa wakati tunaelekezwa haya, tunaoambiwa ni sisi, tunatakiwa sisi tuyafanyie kazi. Ifikie stage tujitathmini kwamba mimi sasa hivi nikiondoka duniani kitu gani kitaenda kunisaidia huko? Lakini sio hapo tu, wapo watakaoishi wazazi wao watakuwa wameondoka duniani, lakini Mtume anatuelekezaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka hawa waliotangulia wazazi wetu, kama walikuwa wana marafiki waliokuwa wema, basi sisi tunawafanya wale kuwa karibu nao. Yaani bimaana baba yako au mama yako ametangulia mbele ya haki, lakini ukaambiwa au ukaona kwamba baba na mama alikuwa rafiki yake mkubwa sana mtu fulani, na walikuwa wanashauriana katika misingi ya kidunia na ya kiakhera pia, walikuwa wanaishi vizuri, basi wewe inabidi yule umwangalie kama mzazi wako. Lakini sio hapo tu, tunatakiwa baada ya kutangulia wazazi wetu, basi tufanye amali zilizokuwa njema kwa ajili ya wazee wetu, kuwafanyia istighfari, kuwafanyia dua wazee wetu. Lakini tunaona leo hii mzee wetu akitangulia kuiacha dunia, ndio unasema mimi tayari nimeshamaliza. Ukumbuki kumfanyia dua, ukumbuki kumtolea sadaka, ukumbuki jambo lolote. Unasema hapa mimi tayari nimeshagomboka katika maisha ya dunia. Kumbe sivyo hivyo. Tunatakiwa sisi tuwafanyie dua, na ndio maana wazee wetu waliotangulia wakatuwekea misingi ambayo sasa hivi tunaona ile misingi haifai, lakini walitengeneza utaratibu, wakasema zama tunazokwenda nazo itafikia hatua vijana hawatowakumbuka kabisa wazazi, hawatowafanyia dua kabisa wazazi. Wakatengeneza mfumo, kila ukifika mwaka wa Dhulhijja mfungo tatu, basi utakuta majumba mengi ukienda shamba huko, usipokuwa na mambo ya bid'a, wanawafanyia dua wazee wao, wanawafanyia dua, wanawatolea sadaka. Na leo lile jambo ambalo sisi tunaliona kama vile halifai, lakini tunaona utasikia misikiti inajengwa, masjidi ya Aisha, masjidi sijui Munawwara, sijui masjidi, yani wanawatolea ndugu zao waliotangulia mbele ya haki, wametengeneza mifumo hiyo. Leo hii mimi na wewe wala habari hatuna. Unakaa umefiwa na mzazi wako miaka mitatu mitano, hata kutaja lile jina la mama yako au baba yako ukasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, unaona shida pia. Sasa utapigika katika maisha ya dunia, lakini pia na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapigika vile vile, kwa sababu umeacha amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Allah anatutaka tuwafanyie wema wazazi wawili, wewe kuwafanyia wema utaki, kitu gani unachotegemea? Na ndiyo maana jingine katika kuwafanyia wema, athari kubwa inapatikana. Na ukitaka kujitathmini vizuri kwamba uliishi vipi na mzazi wako, kama alikuwa katika nafsi yako, mzazi wako akitangulia mbele ya haki, pale tunasema kuna mirathi, kuna kumrithi mtoto, kumrithi baba, sawa bwana, au mama unamrithi baba, mtoto unamrithi mama yako, ametangulia mbele ya haki. Sasa angalia hiyo, mimi nakupeni siri, na hiyo tathmini mimi nimeifanya sana. Mkisha kugawana mali za urithi, ukitaka kujua ulikuwa una muamala vizuri na mzazi wako, Ukitaka kujua umekuwa maisha mazuri na mzazi wako mpaka anaondoka amesema huyu mwanangu nimemridhia, anza kuangalia mali za urithi. Ukiona mmegawana mali za urithi, alafu ukaona zile mali zenyewe za urithi mlivyogawana, ukaona hata ulivyotumia tumia uelewi, basi wewe hapo urudi ufanye sana istighfari na umuombee dua mzazi wako. Na hayo yapo, watu wakigawana, ndio yale umekaa tu katika nafsi yako, ndani ya nafsi yako uko wewe na Mola wako, unasema da, huyu baba bora atangulie mbele ya haki, mara kashazeeka na hizi mali ndo zake, lakini hata akufanya hayajui. Sisi hapa ndo ilibidi turithi hizi. Sasa bora atangulie kufa, wala hujafanya jambo lolote, lakini umesema tuwe na Mungu wako. Mungu akamchukua yule, alafu ukaja ukarithi. Angalia itakachokuja kutokea. Utakuta umepata hela siku mbili tatu, hata ilipokwenda hakuna. Ndiyo maisha ambayo yapo sasa hivi. Sasa pale ndipo pa kuanza kujitathmini kwamba kumbe mimi nilikuwa na muamala mzuri na mzazi wangu. Lakini ukijiona umepata mali ya urithi alafu cha maana hakuna, basi umfanyie istighfari mzazi wako na umuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya